Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, ni katika maeneo ya Maji Chumvi hapa ambapo mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji hili la Dar es Salaam zimeweza kuleta athari katika miundombinu inayozunguka jiji hili, ikiwemo kukatika kwa madaraja, lakini pia kuharibu barabara ambapo magari yanapita kwa tabu. Ungana nami tuweze kuwaona wananchi au wenyeji wa maeneo haya watueleze ni kwa namna gani ambavyo wanapata adha kutokana na kuharibika kwa barabara hii ambayo inaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Kinondoni lakini pia wilaya ya Ilala. Hapa ni katika maeneo ya Tabata Kisukuru almaarufu Maji Chumvi.
Naitwa Veronica Msele, mwenyekiti wa mtaa Tembo Mgwaza. Hili daraja liko katika mtaa wa Tembo Mgwaza na Banebane, lakini ni daraja la Maji Chumvi. Hii athari iliyotokea ni kwa ajili ya mvua iliyotokea tu ambayo imetokea siku hizi mbili. Sababu mpaka sasa hivi miundombinu imeshaharibika, barabara zimeharibika, watu wamekosa makazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia wananchi tushirikiane ili kulirekebisha hili daraja kabla hata serikali pia hawajaja kutusaidia, lakini pia tunaomba nguvu kazi pia na serikali tusaidie na sisi kurekebisha hili daraja.
Na mtazamaji wa Nuru Online TV, ni maeneo ya Maji Chumvi ambapo bado tunaendelea kupata maoni ya wananchi walioko katika maeneo haya, watueleze ni adha kiasi gani wameweza kuipata kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika jiji hili la Dar es Salaam kwa takribani siku mbili mtawalia. Mafuriko yametokea, lakini pia vifo vimetokea na daraja sasa linaelekea kukatika kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam.
Jina naitwa Juma Malaki, mkazi wa Kisukuru. Okay, kweli mafuriko yanasumbua sana. Mvua ya kwanza imenyesha na mvua ya jana imenyesha, mafuriko yalikuwa makubwa. Hivyo tunaathirika sehemu kubwa sana katika maji ambayo hata daraja lenyewe ni dogo, inabidi liongezee ili maji yaweze kupita kwa wakati.
Sasa ndio wewe kama unavyoiona hapa. Mpaka vijana waamua kujitolea kuitengeneza, means kwamba wameshaona tatizo kwamba hapa barabara ni mbaya sana. Hata hivi tunapita kwa tabu, magari yanaharibika kama hivi. Lakini haina jinsi, tutafanyaje? Ndio njia yetu hii.
Mimi ni mkazi wa maeneo haya ya Maji Chumvi. Kiukweli ni kwamba hali imekuwa ni mbaya sana, hasa hasa inapotokea kipindi hiki cha mvua, na hii mvua imenyesha siku mbili tu, lakini nafikiri hali kama hivi ambavyo umeiona imekuwa ni mbaya sana kama hivi. Lakini pia kitu kingine, hii barabara imekuwa ina matumizi ya watu wengi sana, kwa sababu imekuwa ni sehemu ambayo ina connect maeneo mengi sana. Ukianza kuhesabu kuanzia maeneo ya Bunyokwa, Segerea, ukivuka unaenda Kinyerezi, lakini maeneo ya Banana, Ukonga, Gongo la Mboto, kutoka watu mpaka Chanika, Pugu wanapitia hii njia.
Sisi tumepoteza muda. Au abiria katoa mafi nini? Hajatoa hela.
Na mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni jitihada za vijana maeneo haya ya bonde la Mchicha wakiweza angalau kuchangisha 200 300 ili angalau wale waliopo wanaopita katika barabara hii waweze kupita wakiwa salama, na pesa hizi angalau ziweze kuwapa nguvu na motisha ya kurejesha mawasiliano yaliyo katika mtaa huu wa bonde la Mchicha, barabara ambayo inaunganisha mitaa miwili kati ya Kimanga na Extend. Tuwasikilize vijana hawa tuone ni athari gani ambayo wameweza kuipata kutokana na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha katika jiji hili la Dar es Salaam. Kaka, karibu.
Tunapata tabu na hii inatusaidia sana njia hii, watu ambao wanaweza kukatisha hapa kuliko kuzungukia kwenda hadi Tabata, yani kupitia barabara ya Bima tunakatiza hapa kama mtu anaenda Ubungo, tunakatiza hii kwenda external, inatusaidia kiukweli. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa sisi ni vijana wa bodaboda tumeamua kuwajibika kuweka tu muunganiko hapa, tuwekeke viroba nini ili tuweze kupita.
Kama unavyoona barabara yetu mbovu, mvua zilizoonyesha juzi na jana, mvua nyingi sana. Wanapata sababu kupita na bodaboda, bajaji na gari. Hii ndio njia shortcut kupita kwenda Kimanga, njia kubwa sana.
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia mbele yako, hili si jangwa. Maeneo haya yalikuwa yanaendelea na program za kawaida ambapo wajasiriamali walikuwa wanaweza kufanya kilimo cha mchicha na mboga mboga katika maeneo haya ya bonde la Mchicha. Lakini kama unavyoshuhudia, eneo hili limegeuka kuwa ni jangwa, jangwa ambalo haliwezi kutabirika kwamba litarudi katika mazingira ya kawaida. Na unavyoona hao ni bodaboda wakiwa wanakomaa na katika kupita katika eneo hili ambapo barabara Imekatika, mawasiliano hakuna kati ya maeneo haya mawili, Kimanga na External. Na hawa ni vijana ambao wameweza kujitolea katika kuhakikisha kwamba wanarejesha mawasiliano katika eneo hili ili angalau shughuli za kawaida ziweze kuendelea kama kawaida.